Jambo, ni rafiki yako Masika. Leo niko katika kampuni moja ya China ya kutoa huduma ya kuita taxi kwa kutumia app za simu za mkononi inayoitwa Didi. Na tarehe 27 mwezi wa Juni mwaka huu, kampuni ya Didi imeanzisha mradi wa kuagiza magari ya kujiendesha kwa abiria wake mjini Shanghai. Na ndani ya siku 6 tu watu walioagiza huduma ya magari hayo wamepita 10,000. Na sasa mjini Beijing magari hayo pia yameanza kufanyiwa majaribio. Na leo nitajaribu kupanda gari linalojiendesha hapa hapa Beijing. Na mnaonaje? Ninaona wasiwasi kidogo, lakini tutaangalia itakuwaje. Sasa nitaita gari kupitia app za Didi. Kwanza unahitaji kuweka mahali ulipo, halafu tunahitaji kuweka mahali unaotaka kwenda. Sasa tayari, halafu kubonyeza button hiyo. Sasa tumeshapata gari. Sasa tunaweza kusubiri tu.
Sasa magari haya bado yako kwenye kipindi cha majaribio. Kwa hivyo tuna wafanyakazi wawili kwenye gari hili kwa sababu za kiusalama. Na unahitaji kuscan QR code kwenye pad iliyoko ndani ya gari kwa ajili ya kuhakikisha unapanda gari uliloliita na kuingia kwenye mfumo wake. Sasa tunapinda kushoto. Na unaweza kuona ikikuwa na watu mbele ya gari, gari hilo litasimama na kusubiri watu wapite barabara.
Sasa tumefika. Kweli ni safari ya kushangaza, lakini kuna watu wanauliza kwamba kama magari hayo yanaweza kumudu mazingira ya dharura, kama kuwa na mtu au kitu kikitokea hafla mbele ya gari. Basi tutajaribu itakuwaje. Tunaweza kuona gari hilo linafanya kazi vizuri katika hali ya dharura, lakini kwa nini gari hilo linaweza kuwa na uwezo wa kujiendesha na lina tofauti gani na gari nyingine la kawaida?
Rada juu ya gari inayozunguka kukagua hali na mazingira ya barabara. Kamera 7 zinaonyesha kila kitu kinacho karibu na gari kwa nyuzi 360. Kuna mfumo wa uongozaji na mfumo wa kujiendesha unaopiga mahesabu.
Kwa hivyo unaonaje kuhusu gari la kujiendesha? Na kama ukisafiri mjini, kama unataka kujaribu gari la kujiendesha ama la, hebu niambie maoni yako.